Tukisonga mbele ni kwamba huenda ukawa wala nyama ya misitu bila kujua. Shirika la huduma kwa wanyamapori linasema ulaji nyama ya wanyamapori umeongezeka na sasa unatishia wanyamapori wa Kenya. Ili kukabiliana na tatizo hili, KWS imeanzisha kampeni ya kushauriana na jamii na kuelimisha umma umuhimu wa kuwahifadhi wanyamapori na ushirikiano na jamii. Na jinsi mwanahabari wetu John Kahiro anavyotuarifu ni kwamba kampeni hiyo pia inabadili jinsi maafisa wa KWS wanavyotangamana na jamii. Tizama.
Hatutaki mambo ya kukula hiyo wanyama pori.
Nowadays poaching imefanyika mpaka uweze kuwapata.
Utajiri na mfumo ekolojia wa wanyamapori wa Kenya unaendelea kukumbwa na shinikizo, kuanzia mzozo kati ya binadamu na wanyamapori, uwindaji haramu hadi kupungua kwa makao ya wanyamapori.
Most of the wildlife, including the hippos, have been displaced their riparian land where they used to graze. Therefore, issues of human wildlife conflict, electrocution, poaching, and going on.
Lakini mbali na haya, mzozo mwingine unaibuka kisiri, ongezeko la ulaji nyama ya mwituni.
Yeah, there is a rise in hotspot counties, and these counties are Kilifi, they are Kwale, Tana River, Taita County, Kajiado, Kitui, Narok, and Nakuru.
Na kwa miaka mingi juhudi za uhifadhi umekuwa wa kulazimisha, ilhali changamoto hizi zinaendelea kuwakumba wanyamapori.
Nyati walikuwa hapa wengi, hata hippo walikuwa hapa wengi, hata ukija hapo ulikuwa unawapata hapa, lakini siku hizi huwezi kuwapata.
Some people are a bit ignorant of the law. They don't know what the law says about wildlife consumption, about bushmeat hunting, transportation, and all those ones. So we come to the ground because, again, we need community policing.
Ni kwa sababu hii ambapo shirika la huduma kwa wanyamapori limeanza kutumia mbinu mpya, ile ya mashauriano badala ya kutumia nguvu, na kushirikiana katika uhifadhi wa wanyamapori.
We would want to use this platform because we are able to reach a wider population. We are able to reach many people. They will be able to engage with us. We interact with them, and they actually report that there are bad people among them.
Kampeni hiyo kwa jina kupambana na ulaji wa nyama ya wanyama wa mwituni, maafisa wa KWS sasa wanazuru vijiji, vituo na miji iliyo karibu na makao ya wanyamapori na kushauriana na jamii kupitia vikao vya hadhara, wakiwa na matumaini ya kubadili hisia kuhusu hifadhi.
Tujawahi kuona, lakini siku ya leo wamekuja kutuonyesha na kutuelimisha sisi vile tunakaa na wanyama pori.
Kwa kubadili hofu kuwa mashauriano, maafisa hao wanazisaidia jamii kuelewa umuhimu wa kuhifadhi mazingira, athari za kisheria za kula nyama ya wanyamapori.
So what we are telling them is that they need to report these incidences to KWS officials so that in case any wildlife has caused the damage either to the farm or to human injury, they make the necessary reporting so that the necessary measures are taken for them to be able to fill the forms for compensation, and the process of then compensating them starts.
Juu sikuwa najua kama wanaweza kuja hapa watu waambie venye nyama wa pori wanakuanga, lakini naye sisi naye tunafanya na hawa wanyama wa pori, tunafurahi na tunakuanga na hao kila siku hapa.
Maafisa hao ambao wamezuru kaunti ambako nyama ya wanyamapori inaliwa zaidi za Kajiado, Narok na hivi punde Nakuru, wanajitahidi kuwalinda wanyamapori sio katika mbuga pekee, bali kubadili nyoyo na vitendo vya watu wanaoishi karibu na wanyamapori. John Kahiro, DarubiniWikendi.